Oh yes. Kabisa kwa channel yako pendwa, channel ya Mod TV. Kama ni bado hujasubscribe, unaweza kusubscribe hapo chini ili upate habari mbalimbali za kimichezo hapa Tanzania. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club tayari wameanika kikosi cha wachezaji watakaoiwakilisha Simba Sports Club kwa msimu wa mwaka 2020-21. Katika wachezaji hao Simba Sports Club wameanza na magolikipa. Golikipa namba 1 Aishi Salum Manula. Wote tunamjua uwezo alioonyesha katika msimu uliopita. Aishi Salum Manula ni chaguo sahihi kwa wekundu wa Msimbazi kuitumikia Simba Sports Club kwa msimu ujao. Golikipa namba 2 Beno Kakolanya. Japo kwa msimu uliopita hakuwa katika kikosi cha kwanza, alitumika katika mechi chache tu, baadhi ya mechi, lakini uwezo wake Beno Kakolanya bado ni mkubwa, bado ni wa kiwango cha juu. Golikipa namba 3 Ali Salum, huyu ni bwana mdogo huyu, bado anaendelea kuaminiwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa msimu wa mwaka 2020 na 21. Hao ni kwa upande wa magolikipa. Simba Sports Club imeamua kuendelea na magolikipa watatu ambao walimaliza msimu uliopita, kwa hiyo wataendelea tena msimu wa mwaka 2020 na 21. Tukienda katika upande wa mabeki, tunaanza na mabeki wa pembeni. Tukianza na upande wa kulia yupo mzee mzima Shomari Kapombe. Huyu hakuna asiyetambua uwezo wa Shomari Kapombe. Shomari Kapombe uwezo wake bado unapanda siku hadi siku, yani haushuki. Hapo hapo mchezaji wa pili upande wa kulia huyo David Kameta Duchu, huyu ni bwana mdogo kutoka Lipuli FC. Kwa hiyo anakuja kumsaidia hapo Shomari Kapombe. Tutamuona japo hana uzoefu wa kucheza timu kubwa kama hizi Simba. Kwa hiyo tutaona uwezo wa Duchu katika msimu ujao akitumikia Simba Sports Club. Tukienda upande wa kushoto, upande wa kushoto yupo Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, bado anaendelea kuwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa msimu ujao. Huyu hakuna asiyejua uwezo wa Mohamed Hussein Tshabalala wa kupandisha mashambulizi, kwa hiyo bado anaendelea kuaminiwa na wekundu wa Msimbazi. Namba 3 mwingine Gadiel Michael. Gadiel Michael na uwezo wake ni mkubwa wa kukaba sana. Gadiel Michael ni mzee wa kukaba huyo. Huyu anakaba hadi upepo Gadiel Michael. Kwa hiyo tutamuona tena katika msimu ujao akitumikia Simba Sports Club. Japo msimu uliopita hakuwa na nafasi sana katika kikosi cha kwanza, lakini ana uwezo mkubwa. Wote tunajua toka kipindi yupo Yanga, Gadiel Michael uwezo wake ni mkubwa na hali ya juu. Twende mabeki wa kati. Mabeki wa kati mzee mzima Erasto Edward Nyoni anaendelea kuwepo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Erasto tutamuona tena msimu unaokuja hapo. Hakuna asiyejua uwezo wa Erasto Edward Nyoni. Huyu hana papara yani katika maamuzi yake, yani katika uwanjani hana mpira nguvu, anatumia akili nyingi sana. Huyu ni mzee mzima kwamba anazeka, wanakwambia anazeka na utamu wake. Kwa hiyo tutaendelea kumuona katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi msimu ujao. Beki mwingine Pascal Wawa, wengi wanapenda kumuita Sultani. Pascal Wawa naye anaendelea kuaminiwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi msimu ujao. Wote tunajua kwamba huyu ni kitasa bana, ameisaidia Simba katika mashindano mengi yaliyopita msimu uliomalizika hapa. Beki mwingine Kennedy Juma. Huyu kipindi anakuja watu walikuwa wanamchukulia poa poa, lakini kiwango alichoonyesha Kennedy Juma ni kikubwa sana, cha hali ya juu. Kwa hiyo ataendelea kuwepo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi msimu ujao. Beki mwingine ambaye huyu ni ingizo jipya Ibrahim Ame, huyu ni kutoka Coastal Union. Kwa hiyo naye atakuwepo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, tutamuona. Ili ni ingizo jipya kabisa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, tutamuona naye msimu ujao akitumikia Simba Sports Club. Ingizo jipya lingine katika mabeki wa kati ni Joash Onyango. Huyu ni wengi wanapenda kumuita mzee mzima, lakini sio kwamba ni mzee, ni style ya ndevu ambayo alikuwa anaiweka kipindi katika mashindano ya AFCON mwaka jana, ndo wengi walikuwa wanaona kama mzee, lakini la hasha, huyu sio mzee, ni kijana kabisa na miaka 27. Hili ni ingizo jipya, tutamuona katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi msimu ujao. Kwa hiyo tuandae macho, atatupa burudani ya hali ya juu. Huyu ni kutoka Gor Mahia ya nchini Kenya. Hapo tumemaliza katika upande wa mabeki, tunaenda sasa kwenye viungo. Huyu ndo engine ya timu. Ukisikia viungo, viungo ndo engine ya timu. Ukiwa na viungo wabovu bana, timu itakuwa haina combination nzuri, itaruhusu mashambulizi, yani timu itaregarega. Kwa hiyo kiungo tunamkuta kiungo wa kwanza Jonas Mkude, huyu namba 6 huyu. Jonas Mkude ataendelea kuwepo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hakuna asiyejua uwezo Jonas Mkude, ana papala yani, yeye anafanya maamuzi sahihi. Jonas Mkude ataendelea kuwepo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi.
Mwingine ni Mbrazili Jason Fraga Vieira. Ilitokea tetesi kwamba naye hatarudi, lakini Jason Fraga Vieira atakuwepo katika msimu ujao. Huyu ni kitasa huyu, yani huyu kisikia kitasa ndo huyu baba. Jason Fraga Vieira naye atakuwepo msimu ujao. Kiungo mwingine Mzamiru Yasin Mzamiru naye atakuwepo, kiungo punda huyu. Huyu wengi hana mambo mengi sana na hazungumziwi sana. Huyu Mzamiru Yasin ni mtu ambaye ni mchezaji kwanza ambaye hazungumziwi sana, lakini shughuli yake ni pevu uwanjani. Shughuli yake ni pevu uwanjani. Twende kiungo mwingine Hassan Dilunga. HD, mzee wa HD, pasi za HD, naye ataendelea kuwepo. Tumeona ameongeza tena mkataba wa miaka miwili, kwa hiyo bado atakuwepo kuitumikia Simba Sports Club. Huyu HD atakuwepo. Mwingine Saidi Hamis Ndemla, watakuja watamuacha, bado yuko pamoja na Simba Sports Club. Hamis Saidi Ndemla tutaendelea kumuona katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na ameongeza mkataba tena wa mwaka mmoja, kwa hiyo bado yupo Simba Sports Club Hamis Saidi Ndemla. Mchezaji mwingine kiungo, huyu ni kiungo nini? Kiungo mshambuliaji Clatous Chama, mwamba wa Lusaka, Triple C mwamba wa Lusaka. Huyu madhara yake ni makubwa sana, watu wanajua shughuli yake huyu, hakuna anayebisha. Shughuli yake ni pevu. Tumeona katika msimu wa mwaka juzi ule alisaidia sana Simba Sports Club hadi kufika katika hatua ya robo finali katika klabu bingwa barani Afrika. Twende kiungo mwingine Kahata, Francis Kahata, naye atakuwepo msimu ujao. Huyu mzee wa vijiko huyu anatupia tu, mzee wa assist yani kama hataki yani uchezaji wake ni kama hataki. Kwa hiyo naye atakuwepo katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi msimu unaokuja. Kiungo mwingine Larry Bwalya, ili ni ingizo jipya kabisa. Larry Bwalya kutoka Power Dynamo. Watu wanasema kwamba wanaomjua wenyewe wanasema ana uwezo kama Chama yani ukimweka Larry Bwalya na Chama hapo utaipenda shughuli yao. Kwa hiyo naye atakuwepo katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika msimu wa mwaka 2020 na 21. Hili ni ingizo jipya. Kiungo mwingine Miraj Asmani, huyu tunajua japo msimu uliomalizika mwishoni mwishoni alikuwa na majeraha, lakini alianza vizuri kwa msimu uliomalizika, lakini akapatwa na majeraha ndo kidogo yakamweka nini nje kwa muda mrefu, na alivyorudi alionyesha kiwango kizuri. Kwa hiyo Simba wameendelea kumwamini Miraj Asmani, kwa hiyo tutaendelea kumuona katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Mwingine kiungo mwingine Ibra Kadabra, Ibrahim Ajibu Migomba. Ni kusema kweli hakuwa na kiwango kizuri sana katika msimu uliomalizika katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Tumeona akianzia benchi sana, lakini uwezo nao. Kwa hiyo Simba bado wameendelea kumwamini Ibrahim Ajibu, amempa muda tena. Ibrahim Ajibu tutaendelea kumuona katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi msimu unaokuja. Twende kiungo mwingine Luis Miquissone. Huyu Konde Boy huyu ni mtoto wa Msumbiji hapo, Konde Boy, watu wanapenda kumuita Konde Boy. Tutamuona tena katika msimu ujao. Huyu shughuli yake ni pevu bana. Mwingine ingizo jipya kabisa huyu. Huyu ni ingizo jipya, alizua mitafaruku bana hapa juzi juzi hapa. Huyu ni Bernard Morrison. Mzee wa kutembea juu ya mpira Bernard Morrison. Naye atakuwepo katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hili ni ingizo jipya kabisa. Sijui itakuwaje hapa. Miquissone Morrison, Miquissone Morrison. Kwa hiyo kazi itakuwepo. Tusubiri hapo msimu unaokuja hapo mambo yatakuwa bam bam, mambo yatanoga bana. Twende washambuliaji. Washambuliaji kama kawaida yupo mzee mzima Captain John Raphael Bocco, bado ameendelea kuaminiwa na Wekundu wa Msimbazi kuitumikia Simba Sports Club msimu wa mwaka 2020 na 21. John Raphael Bocco shughuli yake ni pevu kabisa huyu. Hakuna asiyejua shughuli ya John Raphael Bocco. Huyu azeeki bana. Yaani kila muda unavyoenda ndo John Raphael Bocco anazidi kuwa mtamu tu John Raphael Bocco. Mwingine Meddie Kagere MK14, Meddie Kagere naye ataendelea kuwepo kuitumikia Simba Sports Club. Kwa hiyo tutamuona tena MK14. Msimu uliomalizika alichukua mfungaji bora wa Vpl. Kwa hiyo inawezekana akitetea tena msimu ujao tena itakuwa shughuli pevu. Meddie Kagere atakuwepo. Mshambuliaji mwingine Charles Ilanfya. Charles Ilanfya huyu ni kijana kutoka KMC. Kwa hiyo huyu ni ingizo jipya. Charles Ilanfya atakuwepo katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Mwingine ingizo jipya ni Chris Mugalu. Huyu ni mashine Sifa zake ni nyingi sana. Chris Mugalu, huyu ni ingizo jipya kabisa la wekundu wa Msimbazi, naye ataitumikia Simba Sports Club akitokea Zambia hapo. Huyu ni Mkongo lakini ametokea Zambia hapo. Kwa hiyo tutamuona katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi msimu unaokuja. Na ukiangalia kikosi kizima Simba Sports Club kweli wameamua, wamepania, unaweza ukasema kwamba wamepania kufanya, yani wamepania, hawajabadilisha kikosi kizima. Maana ukiangalia first 11 ya wekundu wa Msimbazi ya msimu uliopita hakuna alotoka hata mmoja. Kwa hiyo first 11 kwanza wamedili na first 11 kwanza, wote wapo, japokuwa wameongezea sasa kwenye sehemu ambazo zina mapungufu ndo wameongezea. Simba Sports Club wamejiandaa kabisa kwa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, na kama walivyosema kwamba timu bora haiwezi kusajili sana, kwa hiyo ndo wamezingatia hiyo kwamba hawataki kubadilisha kikosi kabisa. Yani katika tuseme katika benchi la ufundi makocha ndo wale wale, kocha mkuu Sven, msaidizi Matola, wa viungo wote wako pale pale. Kwa hiyo hakuna mabadiliko makubwa sana ya wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo tutaendelea kuiona Simba ikiwa kwenye ubora ule ule kama msimu uliomalizika. Usikose kusubscribe, kulike na kucomment ili uendelee kupata habari mbalimbali za kimichezo hapa.